Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Kwa namna ya kipekee tena katika siku nyingine tena hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na tumeonana tena kwa ajili ya mikutano ya siku ya leo. Nipende kuwashukuru wote ambao mnaendelea kutufuatilia, lakini kwa namna ya kipekee sana tushukuru Star TV, Sahara Media Group kutoka makao makuu pale Mwanza kwa kutuunganisha moja kwa moja. Kwa wewe ambaye uko kituoni, kwa wewe ambaye uko maeneo mbalimbali na unaendelea kutufuatilia, tafadhali endelea kuwa pamoja nasi na Mungu akubariki.
Lakini kimsingi tena tuendelee kuwashukuru wadhamini wetu ambao wanaendelea kufadhili haya mahubiri, si wengine ni kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, lakini bila kusahau chama cha ATAPE Nyanda za Juu Kusini. Chama hiki kumbuka kwamba kinajumuisha wanataaluma na wajasiriamali ndani ya kanisa. Lakini wapo wengine, Joel waweza kusema kitu.
Kwa namna ya kipekee tupende kuwashukuru shule ya sekondari ya Waadventista wa Sabato hapa Mbeya, Mbeya Adventist Secondary School, lakini pia Mbeya Adventist Primary School, shule ya msingi ya kanisa kutokea Nyanda za Juu Kusini. Shule hizi ni miongoni mwa shule ambazo zina matokeo mazuri, lakini mlete mwanao atakuzwa si kitaaluma tu, lakini katika misingi ya kumjua Mungu. Katika kizazi hiki ambacho ulimwengu unataabika, wazazi wanalalamika, wafanye nini watoto wao? Basi ni wakati wa saa, mlete mwanao katika shule ya msingi ya Mbeya Adventist, lakini pia shule ya sekondari ya Mbeya Adventist. Karibu na wewe kamwe hautajuta.
Kumbuka pia tutakuwa na mfululizo wa vipindi ambavyo vitaendelea kurindima katika jiji letu la Mbeya, hususani katika kanisa hili la Ikulu SDA Church. Lakini kumbuka pia watakaotuletea vipindi hivi, tutakuwa na kipindi cha ujasiriamali kitakachokuja kwetu kupitia Mama Tuli Msiani. Lakini bila kusahau Pastor Ndigani Ngondo atatuletea somo la ndoa na familia. Lakini pia
Na pia hotuba ya neno la Mungu italetwa kwetu na Askofu Kenan Mwasomola, ambaye yeye kama umekuwa ukifuatilia tangu siku ya kwanza, tumejikita katika neno linalosema tumekaribia nyumbani.
tumekaribia nyumbani.
Karibu sana. Tunapoanza vipindi hivi sasa kwa siku ya leo, anakuja kwetu Mama Tuli Musiani. Yeye anakuja na somo zuri linalosema kujitambua, lakini kabla yake tunaileta kwenu kwaya ya Baragumu.
Kujitambua, kujitambua.
Wao wanakuja na wimbo mzuri ambao unakuja kutuambia kuhusu Ayubu. Ayubu alifanya nini na nini tunajifunza kupitia kisa cha Ayubu? Tafadhali endelea kutufuatilia vizuri. Kumbuka, nyuma ya kamera yuko mwongozaji mkuu Bwana Godlisten Kitomari, lakini akiwa na wapiga picha wengine ambao ni
Paul Masa, lakini pia na Yohana Benjamin.
sisi tunaosimamia matangazo haya tunaitwa, mimi naitwa Joel Wanguba na mwenzangu
Naitwa Evelyn Bigabo. Lakini bila kusahau tunahitaji kumpata mtu ambaye anakuja kutoa ombi. Ni mtu gani huyu?
bila shaka atakuja mbele yetu naye atatukabidhi kwa Mwenyezi Mungu tunapoanza vipindi hivi. Tafadhali kaa tayari na Mungu akubariki.
Amina.
Tuombe. Limiji lako Mfalme amani, asante Mungu, Mungu pamoja nasi. Tazama Bwana, tunaweza kuanza kipindi hiki ukiwa pamoja nasi kupitia Yesu Kristo. Amen.
Mtumishi wa Mungu Ayubu aliyempenda Bwana alikuwa mnyenyekevu machoni pa Mungu. Shetani kamjaribu, mali watoto kapoteza, kasimama imara, kamwe hakurudi nyuma. Kasimama imara, kamwe hakurudi nyuma. Mtumishi wa Mungu Ayubu aliyempenda Bwana alikuwa mnyenyekevu machoni pa Mungu. Shetani kamjaribu, mali watoto kapoteza, kasimama imara, kamwe hakurudi nyuma. Kasimama imara, Hakurudi nyuma, kamtanguliza Muumba wake kuwa wa kwanza. Alijua Mungu hatamuacha, japo shida zilimsonga na maradhi ya mwili, alizidi paza sauti, mtetezi wangu yu hai. Kamtanguliza Muumba wake kuwa wa kwanza. Alijua Mungu hatamuacha, japo shida zilimsonga na maradhi ya mwili, alizidi paza sauti, mtetezi wangu yu hai.
Mara ngapi wasongwa na shida na kukosa msaada? Ndugu zako majirani wote wamekutenga. Shetani usimpe nafasi ndani ya moyo wako. Mtazame Yesu, yeye atakushindia. Mtazame Yesu, yeye atakushindia. Mara ngapi wasongwa na shida na kukosa msaada? Ndugu zako majirani wote wamekutenga. Shetani usimpe nafasi ndani ya moyo wako. Mtazame Yesu, yeye atakushindia. Mtazame Yesu, yeye atakushindia.
Umtangulize Muumba wako kuwa wa kwanza, ukijua Mungu hatakuacha, japo shida zitakusonga na maradhi ya mwili, uzidi kupaza sauti, mtetezi wako yu hai. Umtangulize Muumba wako kuwa wa kwanza, ukijua Mungu hatakuacha, japo shida zitakusonga na maradhi ya mwili, uzidi kupaza sauti, mtetezi wako yu hai. Umtangulize Muumba wako kuwa wa kwanza, ukijua Mungu hatakuacha, japo shida zitakusonga na maradhi ya mwili, uzidi kupaza sauti, mtetezi wako yu hai.
Habari za jioni. Habari za huko mnakonisikiliza. Ndiyo, tunaendelea na kipindi chetu cha ujasiriamali. Jana tulijifunza mambo kadhaa, lakini leo tunaendelea na mambo mengine. Leo tutajifunza kuhusu kujitambua. Kwanza tuangalie tunaposema kujitambua manake nini? Unajua, mara nyingi watu tunakuwa tu tunaishi, unajua mimi ni mwanamke, nimezaliwa, nimekua, baadaye nitakufa. Lakini mara nyingi tunakuwa tunashindwa kujitambua kwamba hivi mimi nimetoka wapi na kwa nini niko hapa na hapa natakiwa kufanya kitu gani. Kwa hiyo leo tutaangalia namna gani kama je, tunajitambua au hatujitambui. Mtoto anapozaliwa anahitaji kufundishwa. Anahitaji kufundishwa mambo mengi sana. Na jinsi anavyokuwa anakuwa anayaweka hayo mambo kichwani. Lakini je, ni nani wa kumfundisha mtoto? Nimesoma kitabu fulani ambacho wakati nakisoma nikaogopa sana, kwa sababu akina mama tuna wajibu mkubwa sana wa kufundisha watoto wetu, lakini mara nyingi tunakuwa hatujui, na kwa sababu hatujitambui kwamba kumbe swala sio tu kuzaa, swala ni kulea, namna ya kumlea mtoto. Kwa hiyo unakuta nikiwa kama mama nilikuwa sijitambui wakati watoto wangu wanakuwa, sikuwa naelewa kabisa kwamba nahitaji kuweka muda mwingi wa kuwafundisha elimu ya dunia, lakini na elimu ya mbinguni ya kiroho. Kwa hiyo unakuta tunaenda tu, unakuta umezaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, anaenda shule, unaona tu uko vizuri. Kumbe hatujitambui. Lakini napokuja kwa mwanadamu tena wa kawaida, mtu mzima sasa. Mtu mzima napo unatakiwa, kila mtu unatakiwa ule, unywe, ulale, uvae. Lakini je, napokula nakula chakula cha nani? Je, mimi nikiwa kama mtu mzima natakiwa kula chakula cha babangu na mamangu, au natakiwa kujitegemea? Na hapo kama hujitambui inakuwa ni shida. Kwa hiyo unakuta sasa tunajifunza ujasiriamali. Ujasiriamali, kama wewe ni mjasiriamali halisi, unatakiwa uweze kujitambua kwamba kumbe mimi natakiwa kufanya kazi kwa bidii ili niweze kujitosheleza mahitaji yangu, lakini niweze kusaidia na watu wengine. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshajitambua, unakuwa umejua kabisa kwamba kumbe kutumia jasho la mtu mwingine ni kosa, na sio kosa tu, ni dhambi, kwa sababu Mungu ametuambia kwamba tufanye kazi. Kwa hiyo pale ambapo unashindwa kuvipata na unaona ni halali kuvipata kutoka kwa mtu mwingine, tujue kabisa kwamba hilo ni kosa kiujasiriamali. Yaani nataka kurudia tena kwamba kama una uhitaji wa kitu lakini wewe mwenyewe unashindwa kukipata, unategemea upate kwa kutumia jasho la mtu mwingine, hiyo ni kosa. Kwa hiyo kiujasiriamali tunasema ni kosa, lakini kiroho tunasema ni dhambi. Kwa hiyo kama tunavyojifunza, ukiangalia sana, tunapojifunza ujasiriamali, tukajifunza mambo ya ndoa, tunajifunza mambo ya kiroho, tunaona kama vile vinaendana. Vinaendana kwa sababu ni lugha tu ndio inatofautiana. Mjasiriamali unatakiwa tufanye kazi kwa bidii masaa mengi ili tuweze kujitosheleza na tuweze kusaidia na wengine. Lakini nayo Biblia inasema hivyo hivyo kwamba kila mtu afanye kazi na asiyefanya kazi basi asile. Kwa hiyo unakuta hiyo ndiyo shida, au hiyo ndio inatakiwa tuweze kujitambua. Kujitambua kuna namna nyingi. Unakuta kwamba mtu unasoma shule. Unaposoma shule unahitaji kuishi maisha makubwa kuliko yale ambayo wazazi wako wanaweza wakamudu. Kuna siku nilisikitika sana. Nilikuwa naenda Tunduma, nilipanda basi. Mbele ya kiti changu kulikuwa na mvulana na msichana wamekaa. Yule mvulana akapiga simu nyumbani kwa mama yake, naona. Akasema, mama, huku shuleni wanahitaji test tube, lakini ni 700,000. Mama akasema, he mwanangu, ndio nini? Akasema ndio kifaa kinatakiwa mama, na inatakiwa unitumie hela haraka, kwa sababu usiponitumia hela sitaingia kufanya mitihani. Mimi namsikiliza tu. Baadaye akaongea na mama yake kwa kirefu, lakini baadaye Ikaishia hivyo kwamba mama yake atamtumia hela. Alivyokata tu simu nikamwambia, we kijana, huyu hapo uliyekaa naye ni nani yako? Akakaa kimya. Nikamwambia, hivi unamdanganya mama yako mzazi kwamba test tube 700,000, test tube za shilingi 5,000? Akaniangalia akajua, kumbe huyu mama labda anaelewa. Akakaa kimya. Nikamwambia, unajua mama yako anavyojitahidi kukusomesha, afu nataka kuletee 700,000 za kwenda kutembea au kwenda kuspendi na rafiki yako. Akakaa kimya. Lakini niliumia sana, ila nikajua kwamba sio huyo tu anayefanya hivyo. Ni watoto wengi wanafanya hivyo, wanakuwa hawajitambui. Huko ndo kuto kujitambua. Lakini kuna vitu vingine ambavyo nimeshaviona. Nitatoa mifano halisi ambayo mimi mwenyewe nimeshuhudia. Utakuta mama anaona kwamba ataona aibu kwa rafiki zake kukataa kwamba siwezi kushona nguo ya sare kwa sababu hatuna uwezo, mume wangu hana uwezo. Atakuwa tayari achukue hela ya chakula ambayo mume wake ameifanya kwa jasho, labda hata anachimba mitaro ili familia ile, lakini mama anaona anunue sare ya harusi ya rafiki yake. Mwanamke unayenisikiliza, kama unajitambua huwezi kufanya hivyo, ni dhambi. Na huku tunakosema tunakaribia nyumbani, tukifanya mambo kama haya ni dhambi, kwa sababu tunawaweka watu wengine katika majaribu. Kwa hiyo unakuta mtu unahangaika, unahangaika, lakini matatizo nyumbani hayaishi, kwa sababu katika familia kuna ambaye hajitambui. Sasa tuangalie kitu kingine. Unakuta baba kwa sababu ya jinsia anaiweka sana jinsia kwamba ni kitu cha muhimu. Mama anaamka usiku kupika, kama ni chapati, kama ni mandazi, lakini baba anasema, he, mwanaume mzima nionekane napika chapati ni aibu. Lakini zile chapati ndio zinafanya wale waishi. Kwa hiyo wangesaidiana wawili wangefika mbali. Kwa hiyo aliyesema chapati mwanaume hapiki ni nani? Ni kuto kujitambua. Kwa hiyo tuweze kujitambua katika maisha. Wewe umeona kwamba hauna kazi nyingine, uko pale nyumbani na unaanza kuchagua kazi kwamba hii kazi sifanyi, ni ya kike, hii kazi sifanyi, ni ya kitoto, hii kazi sifanyi, haina wadhifa. Wadhifa wa nani? Wadhifa kutoka wapi? Kwa hiyo tunapojifunza kuhusu kujitambua, ni somo zito na ni somo gumu na ni somo ambalo litaweza kutufikisha nyumbani. Tunasema tumekaribia nyumbani au likatuacha. Kwa hiyo tuwe makini sana katika ujasiriamali. Vile vile tuone kwamba tuwe watu wa kuelewa na kujitambua. Unaweza ukajitambua na ukasaidia wanafamilia, ukasaidia hata majirani kwenda mbinguni. Au unaweza usijitambue ukatoa ushauri wa kufanya watu wote tusikaribie nyumbani. Kwa hiyo kujitambua ni kitu cha kujifunza. Tujifunze wote. Unajua kuna shida moja. Siku hizi ukweli umebadilishwa kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Unajua mtu unapolinganisha elimu na maisha halisi ni vitu ambavyo si kweli na ni vitu ambavyo havipo. Huwezi ukalinganisha elimu yako na maisha yako halisi, kwa sababu unapokuwa na elimu sawa, una PhD, una degree, una masters, lakini kama hivi huna namna ya kuishi, ni lazima utafute namna ya kuishi. Kile cheti kinakuwa sasa hakina faida kwako, kwa sababu katika maisha hali halisi unatakiwa ufanye kitu ili uweze kuishi. Ile degree yako haitakusaidia. Kitakachokusaidia ni wewe kuchukua hatua. Kwa hiyo tusiweze kulinganisha cheti na hali halisi ya maisha. Inabidi inapokuwa imeclick Yaani una cheti, ukapata kazi nzuri, ukaendelea na maisha, unamshukuru Mungu. Lakini pale una cheti, kazi imekosekana, lazima utafute namna ingine ya kuishi. Hapo utakuwa kweli mjasiriamali halisi na utakuwa umejitambua. Mtu unapolinganisha jinsia na kazi, na hapo ni mawazo potofu haya. Haina maana. Huwezi ukajilinganisha jinsia na kazi wakati hauna kitu chochote. Kwa hiyo unajilinganisha jinsia na kazi pale ambapo inawezekana. Unaona kwamba mimi sasa ni mwanaume, ngoja niende nikafanye shughuli hizi na hizi na hizi, jioni nirudi nyumbani nilete chochote. Lakini kama hauna kitu, basi fanya kile kilichopo pale nyumbani ili uweze kusaidia maendeleo ya pale nyumbani. Pale unapolinganisha cheo na kazi, hayo ni mawazo potofu vile vile. Unakuta unasema mimi ni baba wa nyumba. Mchungaji ametueleza kwamba baada ya kutokea dhambi, baba kaonekana sasa kwamba yeye ndio atakuwa mkubwa, mtawala. Kwa hiyo unaona kwamba mimi ni mtawala, siwezi kufanya hizi kazi. Mimi nitakaa na niletewe chakula ninachokitaka mimi. Kwa hiyo mama anabaki kufanya kazi, kufanya kazi, na huenda akaasi kwa sababu ya ile pressure anayoipata kutoka kwa baba. Sasa baba anacheza bao nje kila wakati, amekaa tu, lakini anataka kila jioni ale nyama. Mama ataitoa wapi nyama? Na yeye anauza parachichi na baba hamsaidii. Mama anapika chapati, baba hamsaidii. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ina maana mtu hajitambui na anaweza kaambukiza na mtu mwingine akakosea au akamkosea Mungu. Kwa hiyo tunapoongelea kuhusu kujitambua, inabidi watu wote kuanzia mtoto mpaka familia nzima, wote tukijitambua litakuwa jambo jema sana. Ndipo hapo dunia itakuwa kama mbingu ndogo. Lakini pale inapotokea kwamba mmoja hajitambui, analeta shida hata kwa watu wengine. Kwa hiyo sasa tufanyeje? Kama tunajitambua, tunafanya nini? Ili kuweza kujitambua, tulinganishe mahitaji yetu na kazi zetu tunazotaka kuzifanya. Mahitaji yetu ni nini? Mahitaji yangu ni nini? Mahitaji yangu ni kwamba nahitaji chakula. Nitakipataje chakula? Sitafikiria nina degree ngapi, sitafikiria mimi ni nani, lakini nitafikiria ni namna gani niweze kupata chakula. Njaa inamuuma mtu yeyote yule. Njaa inamuuma, haisubiri kwamba huyu sasa hivi hajapata kazi, kwa hiyo njaa haimuumi. Hapana. Kila mtu njaa inamuuma. Kuna hali ya kugeuza ule ukweli kuwa uongo. Hiyo hali tuiache. Ni kitu ambacho kinaletwa na ibilisi. Kwa hiyo mjasiriamali ni lazima uweze kufungua macho na kuona kwamba njia halisi, njia ni hii hapa ya kuwa ukweli uwe ukweli, uongo uwe uongo, na tuishi maisha yaliyo halisi. Ni jambo la muhimu sana kuishi maisha yaliyo halisi. Unaweza kuona aibu kukaa nje kibarazani kwenye nyumba yako kuuza, lakini ukaona ni halali kwenda kwa jirani kukopa. Sasa hapo ndio shida inapokuja kwamba je, ni sawa? Uone aibu kukaa kuuza kilicho chako hata kama ni kidogo, lakini uone ni sawa kwenda kuomba kwa jirani. Unaona aibu kumsaidia mke kupika, lakini unaona ni sawa kwenda sehemu nyingine kwenda kula. Unaona aibu kuto kumnunulia rafiki yako sehemu ambayo mmekaa kumnunulia chakula, lakini huoni aibu mtoto wako anapofukuzwa shule kwa sababu hana hela. Hasa vitu kama hivi unakuta tunageuza kwa sababu hatujitambui. Kitu ambacho unatakiwa kukionea aibu hukionei aibu. Kitu ambacho cha kukionea aibu unaona ni sawa. Kwa hiyo huko kujitambua ndo kunakotakiwa mjasiriamali tuweze kuelewa, tuweze kujitambua. Wajibu wetu kwetu sisi wenyewe na wajibu wetu Kwa jamii nzima, wajibu wetu kwa familia zetu, wajibu wetu kwa watoto wetu, na watoto tujue wajibu kwa wazazi wetu. Kwa hiyo ningeweza kumalizia kwamba tukishajitambua, tukishaona umuhimu wa kuona kwamba tufanye kazi kwa bidii, tukikumbuka somo letu la jana, tufanye kazi kwa bidii, tuweze kuwa na mwelekeo, tuweze kuamua kwamba mimi sasa nafuata hiki hapa ndo nitakifanya, na tuweze kujua kwamba kuna muda wa kufanya kazi za dharura wakati hatujapata zile kazi za matamanio yetu. Wote tutaenda vizuri na tutakuwa wajasiriamali halisi. Kesho tutaendelea na somo la kuangalia habari ya mitaji, kwamba je, mitaji ni kitu gani? Je, mtaji, tunaposema mtu mi sina mtaji tunamaanisha nini? Je, mitaji tutaipataje? Je, ni mtaji gani ulio wa muhimu kuliko mitaji mingine yoyote? Tutakapokuwa tumejua hilo, tunaweza tukaenda vizuri. Kwa hiyo nafikiri tumeshaelewa sasa hivi kwamba mjasiriamali ni mtu anatakiwa aweze kuwa wa namna gani. Tumeshajua kwamba mjasiriamali lazima aweze kutafuta fursa za aina yoyote zilizoko mbele yake za yeye tu kujiendeleza, na si yeye tu na familia yake. Lakini mjasiriamali akijitambua ataweza kuwa ni chachu kwa watu wote wanaomzunguka. Basi naona tuishie hapo. Unapokuwa na swali lolote usisahau kuuliza kwa kutumia namba ile ambayo unatajiwa. Uliza swali, toa maoni yako na utabarikiwa. Tuweze kuomba. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa somo hili. Tunaomba uweze kutusaidia kila mtu aweze kujitambua katika nyanja yake, na kila mtu aweze kufanya bidii kama vile siafu ambavyo hawasukumi wanafanya kazi, na sisi Baba tuweze kuwa hivyo, kila mtu katika eneo lake la kazi aweze kufanya ipasavyo. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amina.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya mwaka 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya mwaka 2019.
Hii ndiyo salamu yetu ambayo inatuchukua na tutaenda nayo katika siku zote za mikutano hii. Tunashukuru kwa somo zuri kutoka kwa Mama Tuli Musiani ambalo lilikuwa na kichwa kinachosema kujitambua.
Naam.
Endelea kufuatilia, lakini kama nikikuuliza ewe ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji hapo, je, unajitambua sasa? Na kama labda kwa namna moja ama nyingine tulikuwa mahali fulani hatujajitambua, basi safari ya kujitambua imeanza tunapoendelea kujijenga kiuchumi, lakini pia tukiwa tunakaribia nyumbani.
Amina. Tupende kuwashukuru wale ambao wanaendelea kutufuatilia katika mahubiri haya ambayo yanaendelea kurindima kutokea hapa Ikulu jijini Mbeya. Tuna watu hawa wafuatao ambao wanaendelea kutufuatilia. Tunaye Lukasi Chenya toka mtaa wa Mali ya Chunya, lakini bila kusahau Musa kutoka Dodoma, Pastor Amoni toka Rufiji Pwani, na Rogers toka Usa River anasema kwamba anabarikiwa sana. Lakini kutoka Tabora nao wanasema wanatupata vizuri. Bila kusahau familia ya Pastor Adili, huyu ni mchungaji mstaafu kutokea Mto wa Mbu, anasema kwamba wako watu 10 ambao wanaendelea kutufuatilia katika mahubiri haya.
Endelea kutuma taarifa yako, endelea kutupa mrejesho. Huko mnaendeleaje? Watu wangapi wanaendelea kubarikiwa katika vituo mlivyomo? Tunaendelea kupata taarifa nyingi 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 zaidi, lakini tumepata taarifa kutoka mtaa wa Hanihani, kanisa la Waadventista wa Sabato kule Hanihani, wanasema wanaendelea kutufuatilia vizuri. Lakini pia Singida Kiomboi kule, Bwana Lucas Lazaro ametuletea taarifa ya kwamba wanaendelea kutufuatilia. Loliondo, Mungu awabariki mnapoendelea kuwa pamoja nasi. Salawe Shinyanga, Mungu aendelee kuwabariki kutoka huko mliko. Lakini Mwalimu Ruth yeye anatuambia anatupata vizuri sana katika kituo chake hapo. Lakini pia bila kuwasahau hawa watu kutoka kituo cha familia. Hii ni habari njema sana. Familia imetengeneza kituo na hapa wana watu 15 wanaendelea kutufuatilia huko Magolio.
Amina.
Mungu aendelee kuwabariki mnapoendelea kuwa pamoja nasi.
Asante sana. Lakini tukutaarifu ya kwamba tunaingia kipindi kingine. Tumesema ni mirindimo ya Tumekaribia Nyumbani. Na kipindi hiki ni somo la ndoa na familia ambalo linakuja kwetu kupitia mchungaji Ndigani Ngondo, lakini lina kichwa kinachosema
Maagizo ya Mungu kwa wanaume waliooa. Kumbuka jana tulianza sehemu ya kwanza, maagizo ya Mungu kwa wanaume waliooa, na leo tunaingia kwa sehemu ya pili. Tumepata taarifa ya kwamba kuna watu kuna tabu tabu hivi kidogo katika kutupata. Ingia YouTube hapo, andika Matendo ya Kanisa, utapata masomo yote ya leo, ya jana na juzi na kuendelea. Lakini pia usisahau YouTube hapo hapo, andika COKE Coke TV, utayapata masomo yote na Mungu akubariki. Wakati huu inakuja kwaya ya Nzovwe. Kwaya ya Nzovwe inakuja na wimbo unaosema
Amina. Wimbo huu unasema kila jambo na wakati vitakoma, kila jambo na wakati vitakoma. Lakini kumbuka kwamba anaendelea kudumu ni Yesu Kristo peke yake, naye huyu ni neno, neno takatifu. Lakini usisahau pia kututumia ujumbe kupitia nambari za simu 0620565837.
Mungu akubariki unaposikiliza. Lakini kabla ya wimbo huu mzuri, tafadhali tutatanguliwa na ombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye atatukabidhi kwa Mungu tunapojiandaa kusikiliza maagizo ya Mungu kwa wanaume waliooa sehemu ya pili.
Amina. Barikiwa.
Basi tuweze kusimama kwa ajili ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu rehema zako zimekuwa nyingi. Dunia hii imeendelea kuchakaa pamoja na familia zetu. Ndio maana leo tumekuja tena katika ukumbi huu na katika sehemu mbalimbali ambako wanasikia na ambako wanatizama, tunakuja tena mikononi mwako, tukiomba mtumishi atakapokuwa amesimama kwa ajili ya kuleta neno litakalofanya familia zetu ziweze kuwa kana furaha katika dunia hii, lakini familia ambazo zitakuwa ziko karibu kwako zikijiandaa kwa ajili ya kukulaki utakaporudi. Tunaomba mtumishi wako atakapokuwa akitoa neno katika jioni ya leo likapate kupata mizizi katika maisha yetu, zikasaidie kuziokoa ndoa ambazo zimekuwa katika kuharibika. Tunasema asante Mungu wetu kwa sababu unatusikia, kwa sababu tumeomba na kushukuru katika Kristo Bwana wetu. Amina.